His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, aka Riggy G. Kwa makofi, asante.
Asanti. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Gavana wetu wa Kirinyaga Mumbi aka Minji Minji, waziri wetu wa afya, viongozi ambaye mmefika hapa, watu wetu wa Kirinyaga, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iria iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Nĩ muona njamba itũ mũthamaki witũ ĩtagwo William Ruto, nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Andũ aitũ, niĩ ona ndirĩ na ciugo cia kwaria ũmũthĩ nĩ gũkena, tondũ wa mbere nyambe njuge ma andũ a Kirinyaga nĩ mwatwĩkire wega. Ma tũtiarĩ handũ hega, reke twarie ũhoro wa ma, twarĩ handũ haceke, na niĩ tondũ ndĩ njũĩ gũcokia ngatho kwĩ bata, andũ a Kirinyaga nĩ mwatwĩkire wega handũ ha njamba ĩno itũ mũthamaki wa bũrũri, na niĩ mwene na timu itũ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana. Tumetembea kwa hii hospitali ambaye Minji Minji na serikali yake wamejenga, na ni kweli ni hospitali ya kitaifa na ni serikali ni hospitali safi na kazi imefanyika pale, na sisi tumejivunia sana na rais, kwa sababu tulikuja hapa siku mingi kutafutia huyu gavana kura. Gavana hujaangusha sisi, asante sana. Gavana ugaga wĩra warie na tuma kuona tuona wĩra nĩ warĩtie katiguo. Gavana agacoka akauga mĩario ĩnyihe wĩra ũingĩhe, ithe tiguo? Ndakiuga mĩario ĩnyihe na inyuĩ mũkauga wĩra ũingĩhe, mũkarĩkia. Ndauga wĩra ũingĩhe, mũkauga mĩario ĩnyihe, mĩario ĩnyihe, mĩario ĩnyihe, wĩra ũingĩhe, wĩra ũingĩhe. Ndio sasa tunasema Your Excellency, huyu Mumbi huyu Minji Minji atakwambia, tunasema mazungumzo kidogo, kazi mi so ile watu ya kuvaa sufuria kichwa mpaka tata wenu waendelee, sisi tuendelee na ka. And Governor, I want to tell you that you'll do many things in this county. But from what I have seen and my knowledge of this county, that hospital, among many other things, will be a lasting legacy for your leadership as governor of Kirinyaga. Lakini iko tu pahali moja, governor, tutasaidiana. Ndimwire kandi kamwire. Eh? Ndio ni mundu wakwa. Nitoe kandike moyo horo. Tumeenda pale tumekuta amejenga maternity mzuri na vitanda safi 100. Nimeambiwa pale Kianyaga iko ingine. Pale Kibebe ameweka ingine. Pale Gariama ameweka ingine. Wapi watoto wadi ya Kirinyaga? Sieko shiana. Eh? Rais wetu hapa Kirinyaga. Hapa Kirinyaga Na hii Mlima Kenya kaunti zetu 11 tulipangiwa jama, tulipangiwa ile pombe yote sumu ikaletwa hapa, ile bangi baya ikaletwa wapi? Kweli ama uongo? Sasa vijana wetu wale wako na nguvu, tegemeo letu, wale wengi wanakunywa wanalala kwa mtaro, wale wengine wameoa juzi, kuliko kulala juu ya kitanda wanalala chini. Sasa governor, tumeanza kusaidiana na wewe kumaliza pombe hapa, ndio tupate watoto, tupate baraka. Mumefurahia ile kazi inaendelea kupigana na pombe? Imepungua haijapungua? Lakini bado bado. Mimi nataka rais nitangazie hao watu county commissioners, chief, ukiwa hapa kama mkubwa wetu, kwa sababu wewe umesema hutaki nchi ya walevi. Wewe mambo ya pombe hutaki. Hata ile bar ilikuwa State House ulifunga. Sasa serikali yetu imeamua. Wapi machiefs wetu na county commissioners? Simameni tu rais aone nyinyi. Simameni machief, assistant county commissioner, hii watu ya kofia ile nilikuwa navaa zamani. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Lazima moja aondoke. Na kwa sababu pombe haina akili, hawezi amua, mwenye kuamua ni nani? Si ni chief? So hao machief, kwa sababu nyinyi ni marafiki yenu yangu, na mnajua mimi nilikuwa na uniform yenu, na mimi nampenda na mheshimu. Mimi nataka nimuibie kasiri kidogo tu, rais akiwa hapa. Muende nyumbani ufanye kamkutano kidogo na mama na watoto, ndio uambie mama na watoto kama unataka kuendelea na kazi ama unataka kwenda nyumba, kwa sababu hatuwezi kubali. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa, hao machifu wanajua. Rais, ukisikia hiyo makofi, hiyo ndio ukweli. Na sasa kaeni chini machifu. The decision is yours. You can make it today or tomorrow or when you want. But in the next 10 days, tutauliza report. Wewe utakuwa umeamua what you want to do. Na sisi tunasema, si tumelaliwa hapa na bangi sana? Si tumelaliwa na bangi? Huyu tata wenu ametukosea. Ametukosea sana. Kwa sababu anatukosea heshima na kutudharau. Sasa akitembea hapa, ile mtu mwanaandamana na yeye ni ile mtu naitwa Wajackoyah, alisema watu wakuze bangi na wakunywe bangi. Sasa ukija hapa katika Kirinyaga na Wajackoyah, si hiyo ni kututusi? Huyu mtu alitangaza mchana ati watu wakuze bangi, bangi ni nzuri. Wewe unasema ni kiongozi katika Mlima Kenya. Yule mtu mnatembea na yeye ni yule alisema ati bangi ni nzuri. Na hapa tuko na shida ya vijana. Lakini nimepima juzi, unajua Your Excellency, sikuwa nimeelewa kwa nini viongozi tunaheshimu ambaye ni watu tumeona miaka mingi, sijui ni kasumba gani wanavaa sufuria kwa kichwa. Lakini tumekuja kuelewa kama wewe unatembea na Wajackoyah utakosa kuvaa sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo Your Excellency, rais wetu William Ruto, mimi nataka nimtetee governor na hao watu ya Kirinyaga. Unajua pale katika serikali yetu mimi ndio niko na kitabu ya ile maneno ya shares. Na I want to confirm, Your Excellency, in your government, the people of Kirinyaga and their governor and the leadership, They have very big margin of shares, and not just ordinary but preferential shares. Kwa hivyo, Your Excellency, hii watu wakisaidika kwa serikali yako ni haki yao. Na rais, ile yote governor ameomba si mingi, kwa sababu pia walikusaidia. Walikusaidia. And Your Excellency, hii watu ya Kirinyaga ni watu ya maajabu. Mimi nilikuwa naangalia who did what kwa uchaguzi. In my view and my reasoning, Kirinyaga is number one in supporting you. And the reason is very simple. Hii Kirinyaga ndio ilikuwa headquarter ya system na deep state. Ile ukora wote ilikuwa inapangwa. Ile njama we rais na sisi tulipangiwa, ilipangiwa hapa Kagio. Pesa ilikuwa inaletwa hapa na magunia. Lakini watu pia wamechanuka. Walikula hiyo pesa lakini kura hakuna. Sasa shida tu ni moja tu. Hiyo pesa mlikula ilikuwa imeibiwa ya corona. Sasa mkipata shida msiulize mimi. Your Excellency, nikimalizia niseme, Your Excellency, hapa tunapambana na mambo ya pombe na bangi. Sababu gani? Tumeanza marekebisho ya kahawa.